Wewe unafikiri mtoto alitoka wapi mbinguni? No, huyu msichana ambaye umekaa naye na hujajitambulisha kwao, unafikiri alitoka, alianguka chini kama mana kutoka juu mbinguni, mawinguni? Ana baba, ana mama, ana ndugu, ana dada, ana anko, ana nyanya, ana babu.
Tuache, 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 tuache kabisa.
Wacha tumtafute Brian. Haya, simu yako ndio hiyo inaita. Hii ni Milele FM, shika Brian. Tuweze kusema nayo, tupatie hadithi yako vizuri katika hali ilivyo.
Halo.
Brian, tusije tukawa tunakuingilia bure.
Eh. Eh.
Karibu katika hali ilivyo, eh?
Eh.
Unasema mke alirudi nyumbani.
Hebu acha kidogo nikupigie.
Uko mahali huwezi kuongea?
Hapa niko mahali siwezi ongea.
Oh, ama kwa kweli?
Halo. Haya. Sasa tulikuwa tumekaa 7 years eh?
7 years.
7 years. Tumekaa tu tukakosana kidogo, tukarudiana, unaona?
Miaka 7 lazima mkosane.
Lazima tukosane kidogo.
Hiyo iko ni mambo ya familia na mapenzi, ni kawaida.
Hiyo iko.
Haya. Tukarudiana, tukasikizana, tuko na mtoto.
Okay.
Haya, kidogo akaanza kusema mama yake anataka vitu kuja kwao, introduction hizo nini?
Ati haujui. Ati haujui mama yake anataka.
Mama yake akasema anataka tukuje kwao.
Okay.
Nikamwambia ndio tutakuja, sijakataa kukuja. Lazima safari pia lazima ipangwe. Wewe sema leo niamke leo asubuhi nakuja kwenu.
So wewe umekuwa ukipanga hii safari kwa miaka 7.
Asi miaka 7 ndio alianza, walisema kutoka tulirudiana karibu last year December. Sasa nikakuwa naanza kupanga safari.
Okay.
Haya, sasa kidogo tena akaanza tena kuniambia sijui nataka mamangu amesema sijui nitoke. Akibaki ile siku utanikujia.
Okay.
Nikamwambia sasa ukitoka hiyo nitakuwa naenda kwa kina nani? Nitakuwa naenda kwa claim nani? Nikamwambia we rudi tukuja kwa baba yangu tumwambie vile kuko atakupatia solution.
Okay.
Akakataa yeye akahama
Okay.
na vitu za nyumba, yeye akaenda mpaka na mtoto.
Okay. So ungependa tukushauri kutoka hapa?
Kutoka hapo nilikuwa na advice. Je, kitu pia inanisumbua.
Brian.
Brian,
Brian.
Hello.
wewe hebu nikuulize.
Hey.
Miaka 7 haujawahi enda kwa kina msichana, haujawahi onyesha dalili yote. Au kweli jamani?
Wewe mwenyewe ulikuwa unafikiri vipi ukiwa unakaa naye mpaka mmejaliwa mtoto kabisa?
Bado
Mtoto wako yuko na umri gani?
unajua na kuna miaka 4.
Ah, jamani Brian.
Jamani Brian.
Jamani Brian, hata kama ni wewe.
Sasa unajua shida ni, ngoja nikwambie.
Hata kama ni wewe kweli.
Nimekaa na dating, unaona ile dating imekuja sasa tukasema tusettle, tukapata mtoto, unaona? Sio lazima tukasema tukae tutafanya mambo mengine pole pole.
Brian,
Lakini hello.
mtoto wa watu ana wazazi wake.
Ndio. Ndio.
Wewe umekaa naye, umeishi naye mpaka umemtunga mimba, mpaka mtoto amezaliwa, mpaka sasa mtoto yuko miaka 4.
Ndio. Ndio.
Hujawahi kumuona mamake bibi yako, hujawahi kumuona babake bibi yako.
Kwao unajulikana. Hiyo ingine bado.
Kujulikana ni swala tofauti na kujitambulisha, unaelewa?
Kujitambulisha ni ziada kujitambulisha.
Brian.
Hello.
Bas.
Kwa kazi yako unajulikana hapo pale unafanya kazi.
Lala.
Unajulikana, si ndio?
Ndio.
Unajulikana kwa shule yenye ulienda.
Ndio.
Huko ndio inafaa ujulikane. Kwa kina bibi haufai kujulikana, unafaa ujitambulishe. Hawakujui. Kukujua kwa jina ati wewe huyu ndio Brian. Hiyo.
Hiyo ni kujulikana, anakujua tu, atakana
Hata
Hiyo introduction ndio sijaenda.
ujitambulishe, eh?
Ndio sijaenda na ndio nilikuwa napanga niende by December.
Lakini umepanga, umesubiri sana.
Umepanga sana. Umepanga sana. Wewe umepanga sana.
Brian, mimi nitakwambia, na hiyo unajua ni hali ilivyo, eh? Hapa hatudanganyani, si ndio?
Hapa kuna kudanganyana. Hapa kuna kudanganyana.
Ndio.
Miaka 7 umekawia sana.
Umepanga sana.
Umepanga sana. Mtoto wa watu mpaka umempachika mimba, una mtoto wa miaka 4.
Umepanga sana. Hey!
Unajua pale kwa mimba tu, eh?
Kama mimba ingeingia leo, wewe mwenyewe ungeanza kutia jitihada za kwenda kwao, unaelewa?
Ndio.
Mwambie bebi, unajua sasa tuna expect mtoto.
Ndio.
Lazima watu wako wanijue. Nenda kaongeleshe wazazi wako, tunataka kuja kama familia tuongee, tujuane.
Ndio. Ndio.
Isije ikawa babake anaona mtoto tu anaanza kufura tumbo, anaanza kuwa na mimba, wewe hujulikani, hujajitambulisha mpaka mtoto amezaliwa, ati yuko na mjukuu, wewe hujajitambulisha.
Ameshafura tumbo na mimba kitambo. Mtoto na hujulika. Brian, jipange tu kidogo uende kwa kina msichana ujulikane. Hii hata ina ushauri nyingine.
Sasa tayari.
Na huyu msichana atakwama huko kwao hadi wewe mwenyewe uende.
Halo. Halo.
Alivyosema mamake kwamba atoke arudi nyumbani mpaka, angalia, si mamake alimtoa kwako,
Hajarudi nyumbani. Akaenda kumkombolea, akaenda kukomboa zile nyumba.
alimtoa kwako sio, lakini akasema mpaka uende ukajitambulishe.
Ndio. Ndio.
Na muunga mkono kabisa kwamba lazima uende ukajitambulishe kwa kina msichana.
Ndio.
Wewe uchukue watu wako, babako na watu wachache pale, muende muombe radhi, mseme jamani, tulipitia njia ya shortcut, maana ile ni shortcut eh?
Tumekosa.
Tumekosa, tunaomba mtusamee, tunataka
Ndio.
Tuko hapa sasa.
kuanza, tunataka tufanye mambo vizuri sasa.
Tunataka tuanze mambo upya.
Unaelewa? Wawasamee, wawaambie wanavyotaka na kila kitu, na mtekeleze kila kitu mlichoambiwa.
Ndio.
Alafu mchukue bibi yako na mtoto wako mrudi nyumbani muendelee na maisha. Hii haina njia mbili ndugu
Haya, asante.
Haina njia nyingine.
yangu.
Haya.
Ama ukatai tu kwenda kwao akuje peke yake.
Lakini hiyo angalia, utawakosea heshima wale wazazi eh? Nakumbuka wale wazazi lazima pia muheshimiane ndio muishi vizuri kama familia, unaelewa?
Ndio.
Unanipata?
Ndio.
So usiwakosee heshima.
Ndio.
Tayari ushawakosea heshima kwa miaka 7.
Ndio.
Kwa hiyo usiwakosee heshima zaidi hapo.
Kuna vichaa pia hapa nje. Anakataa kabisa. Mpaka sasa wacha tu rudi kwako, huyu atakuja. Huyu hatuoni akiku.
Ambayo pia si heshima.
Si heshima, si heshima kabisa.
Si heshima kabisa. Ama msikilizaji unasemaje? Wacha tumuulize msikilizaji. Ama msikilizaji wewe unaonaje?
Ama inafaa kuwe muda gani kabla hujaenda kwa kina msichana kujitambulisha?
Kujitambulisha. Inafaa kuchukue muda gani? Yes. Wewe mwenyewe kama umeoa pale nyumbani ama umeolewa, ilichukua muda gani ukajitambulisha? Ilichukua muda gani? Sema nasi ili uweze kumpatia pia Brian ushauri wako kama msikilizaji. Hello, Milele.
Halo.
Yes.
Halo.
Yes. Sema.
Habari ya leo?
Mzuri.
Halo. Nilikuwa nasema hivi.
Huyu naye amejipanga sana, anajisikiliza. Milele FM, hello.
Hello Milele.
Yes.
Godwin Kim Kimonge.
Sema Godwin.
Huyo kijana inaonekana yuko serious vile.
Okay.
Natakikana afanye heshima afike kwa wazazi wa msichana.
Okay.
Juu huwezi take 7 years kama hujaenda kuona kwa kina bibi. Hiyo ni mchezo.
Okay.
Na
Asante. Hello.
Hello.
Yes.
Hello Mwakideu, mambo vipi?
Safi.
Unaongea na Ken Wood hapa.
Sema Ken Woodins.
Huwezi ishi na mtoto ya wenyewe kwa deni, Mwakideu. Huyo kijana aende kwa wazazi wa huyo msichana.
Yes.
Ajitambulishe, ajulikane, ajitambulishe.
All right.
Huwezi ishi na bibi deni.
All right.
Kwa mpigo tena sana.
Asante kwa maoni yako.
Ken Woodins.
Halo.
Chairman.
Mariga.
Mheshimiwa Stephen Mariga, aki kusema ukweli chairman, Brian total scam. Brian scam. Miaka 7 yawa. Uko na mtoto ya mtu miaka 7. Sasa hivi unakuja nalalamika ati anataka kuacha ama sijui anaenda kwao. Personally mimi naona Brian ndio ako na makosa ama ndio mwenye ako na shida. Angesema tusaidie yeye, sio ati tumsaidie kupata bibi tena. Kwa sababu Mwakideu mimi Steve Mariga mwaka moja hata ilikuwa before ishe. Lakini wazazi tayari wananijua kwa simu.
Wewe ulienda haraka sana.
Si haraka Jalas, unajua Jalas.
Ndo sawa hiyo.
Unaona Jalas,
Ukiaminisha umeaminisha. Yes.
Ashaniamini, Mimi nimeshamwamini.
Yes. Yes.
Tunakaa na yeye.
Yes.
Saa zingine anaenda kazi, anarudi.
Yes.
Unaona?
Yes.
Mwaka miezi tuseme miezi 12 Jalas nataka kuniambia ni kidogo. Sasa hivi tena nikujuana kwa simu tu bazee namna gani?
Wacha nikutumie sukari kunywe baba, namna gani? Wacha nikuwekee pale, uende ukae kwa na wazee wenzako mahali mpige pige story before tupatane kwanza.
Yes.
At least wanajua Mariga ndiye ako na kijana msichana wetu mahali.
Kabisa.
Unaona? So huyu miaka 7 is a total scam, vile Mjailasa anasema ni scam hiyo kabisa.
Asante sana kwa maoni yako. Simu ya mwisho Milele FM, alo.
Hello.
Yes.
Milele FM.
Yes, punguza redio yako. Haya, hawezi kupunguza redio yake. Lakini ndo hali ilivyo msikilizaji, kila mmoja amekubaliana nasi.
Brian.
Hello.
Brian. Wewe kitu imebaki ni kwenda kwa kina msichana. Period.
Haya.
Panga mikakati.
Otherwise utastukia umemwongeza mimba ingine na hujaenda kwao.
Fanya tu heshima, fanya tu heshima Brian, sawa?
Fanya tu heshima uende kwa kina msichana.
Heshima tu.
Heshima tu uende kwa kina msichana.
Haya, asante.
Na kujulikana na jina yako kwao
haitoshi.
Haitoshi.
Wale wanataka kujitambulisha.
Ati wananijua, hawakujui kabisa. Jenda kwao ujitambulishe. Umesikia?
Ndio.
Ndio hali ilivyo. Zimesalia dakika 11 itimie mwendo wa saa 3 asubuhi. Ehe.
Wow. Mwakideu sijui. Sijui, lakini kwenda kwa kina msichana ni kitu ya maana sana.
Ni kitu cha heshima.
Ama kuwa tu na uhusiano mzuri na familia ya kina msichana Ni heshima kubwa kubwa, kubwa sana.
ni heshima sana. sana, ajabu Ndio.
Unanipata?
Ndio.
Huwa inakuweka katika level nyingine tofauti sana na mtu yote mwingine ambaye anaishi tu na msichana.
kabisa Kabisa.
Na haifai kwati uende hata na mali nyingi.
Ndio.
Ile tu kuenda na kwanza yale mazungumzo na kuhakikisha kuwa jamani, mimi ndio naishi Na mtoto wenu.
jinsi ulivyo tu ndio, na mtoto wenu. Ndio.
Ndio mnaweza kuwa mmeishi mmepata watoto nini, lakini ile siku ambayo utaenda kwa kina msichana, basi heshima yako itapanda juu zaidi kabisa.
ndio, ndio, kabisa Na ndo hali ilivyo msikilizaji.